Na maana yake pale walinipigia hesabu wale usafiri, walisema go kwa mtu mmoja ni kama milioni 2 na kitu, ila walisema waweke 2,500,000. Kwa kutakuwa kuna msaidizi go and return kwa nauli, walisema kwa makadirio haraka ukiweka ya juu ni kama milioni 10.
5M.
Walidai pia tofauti na passport na visa, lakini walidai pia hospitali kuna kukaa, yani ukishafanyiwa matibabu kuna kukaa wiki hadi wiki mbili, lakini baada ya hapo kuna muda wa kurecover tofauti na hospitali, ambapo walidai wao wenyewe wana apartment zao pale pale hospitalini. Kwa pale pia kuna kulipia, walidai kwa siku ni kama dola 50 hadi 65 hivi. Kwa sijajua pia kwa nani, lakini pia walisema unaweza kukaa baada ya kutoka hospitali wiki hadi wiki 2, unaweza kukaa pale ndani ya mwezi mmoja.
Kwa Watanzania ambao pengine tumesikiliza na kuguswa, makadirio ya chini kabisa ambayo yanahitajika kwa ajili ya kufanikisha safari ya kijana ambaye anatamani kuendeleza ndoto zake na kuendelea kuilea familia yake, inahitajika kiasi cha shilingi milioni 200 za Kitanzania ili kuweza kufanikisha. Lakini pengine uwaambie Watanzania sasa kwamba wataguswa, mawasiliano ambayo wanaweza kuanza kutuma chochote au kuanza kushika mkono ili waweze kufahamu.
Mawasiliano yangu ni 0784 24 55 55.
Pengine urudie tena ili waweze kusikia vizuri.
Namba yangu ni 0784 24 55 55. Ni namba ya Airtel, majina ni Shauri Salum Mbao.
Ni kweli baada ya masaibu yote yaliyotokea kuna maisha baada ya hapo. Baada ya kuwa sasa umeshafanikiwa kupata matibabu na pengine kukaa sawa, unatamani kurejea kwenye ndoto yako ya udereva na kuendelea kufanya kazi ambayo ulikuwa unaifanya?
Kazi ya udereva ni kazi ambayo nilikuwa naipenda kutoka moyoni na ni chaguo langu ambalo nililifanya tokea najaribu kukua. Na kama Mwenyezi Mungu atanibariki kurudi kwenye afya yangu na kuweza kurudi kwenye majukumu, naamini ndio kazi pia pekee ambayo nitaweza kuifanya. Otherwise kama itashindikana, nitajaribu kuangalia kitu kingine cha kufanya, lakini ni kazi ambayo nimeipenda kutoka moyoni.
Pengine na ningetamani uzungumze kwa ufupi mchango wa familia sasa katika wakati wote ambao ulikuwa unaumwa, wakati wote ambao ulikuwa unauguzwa. Hali ya mchango wa familia, ndugu jamaa na marafiki ukoje katika kushika mkono kwenye maradhi ambayo unapitia?
Awali ndugu walionyesha nia na walionyesha kuwa pamoja na mama pamoja na mke wangu, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nipo hospitali. Lakini baada ya kuona gharama kila siku zinakuwa nyingi, asilimia kubwa ya ndugu wamegawanyika, naweza kusema wamegawanyika au wamemwachia mwenyewe majukumu mama pamoja na mke wangu. Kwa hiyo tunaweza kusema mawasiliano pia ya ndugu hayako sawa kutokana na wao baada ya kuona kwamba hii changamoto sio ndogo na sio nyepesi na haiwezi kuisha kwa haraka hivyo. Kwa hiyo majukumu yote yamebaki kurudi kwa mama pamoja na mke wangu, lakini kwa ndugu ni mtihani kwa kweli. Sijui niseme nini, lakini ni mtihani.
Kijana Shauri ambaye ametuelezea kwa undani kabisa tatizo lake toka mwanzo wa safari mpaka kupata ajali, lakini pia hali ya matibabu mpaka wakati huu ambapo tumemkuta. Sasa tunakwenda kumsikiliza mama ili tuweze kujua pengine changamoto ambazo amepitia wakati wote, lakini pia anatamani kupata nini kutoka kwa Tanzania. Pengine utuelezee changamoto hii ilipotokea wakati unapata taarifa ya kwamba kijana wako amepata ajali, hali ilikuta ukiweje mpaka sasa hivi?
Kwa kweli kama alivyosema mwanangu hapo awali, ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 13 mwezi wa 11 saa 6 usiku nilipigiwa simu mwanangu amepata ajali. Sawa, kwa hiyo amepatikana huko Songea, anatakiwa arudishwe Muhimbili. Akachukuliwa, tukachanga hela ili kuchukuliwa kule kumrudisha Muhimbili. Alipofika Muhimbili akaendelea na matibabu. Kukaa hawezi, alikuwa ni mtu wa kulala tu, kula anakula chali kama hivyo alivyo hivyo mnavyomuona yuko hivyo.
Basi matibabu pale kafanyika, lakini mwisho wa matibabu kama hali yake ipo, tunamshukuru Mungu, madaktari kidogo wamejitahidi, sio kidogo, wamejitahidi, ila bado changamoto zipo. Usiku halali kama hivyo, mgongo umevimba, nyuma huko nyuma alikuwa na vidonda, vilitoka vidonda, kwa maana hata ukikaa chumba cha pili kunasikia harufu, vikaja vikashughulikiwa kama alivyosema mwenyewe awali, mimi ndo mama, lakini utafutaji nao ukawa mdogo, kakate mkaa ili nikishakata mkaa ndo tuje pate matibabu ya Shauri. Ndugu nashukuru wamenisaidia kwanza kwanza, lakini imefikia stage tena ndugu akaja
Wakapotea.
wakapotea, na baba Shauri hana, iko mwenyewe kama mwenyewe. Kwa hiyo nikakate mkaa kule, basi ndo tupate riziki ya kumpeleka hospitali. Saa ingine kuna nauli, bajaji ya kukodi kwenda na kurudi, na watoto kama hivyo wawili, wote wanahitaji kusoma, nataka kula, na mimi ndo nikakate shoka mwezi hadi miezi mitatu minne ndo upate nini, upate hela ambaye ya kunani. Sasa unaweza kukuta wiki mbili, wiki moja hospitali inatakiwa mara tatu aende, kwa kipato kidogo. Kwa hiyo ndo hali ndo iko hivyo. Kwa hiyo naomba mumsaidie, hali yake kwa kweli bado ni mvulana mdogo kama mnavyomuona. Naumia kusema ukweli, ndoto zake naona kama zimekwisha, na mimi nguvu za kukata mkaa nachoka.
Pole sana mama.
Baba, kazi za mkaa ngumu.
Pole sana.
Kwa hiyo naomba serikali kama ananisikia, naomba wamsaidie mwanangu, anateseka usiku halali, nateseka mwanangu. Baba, naomba mumsaidie.
Pole sana mama. Wewe ni Mtanzania ambaye unakwenda kuguswa na jambo hili. Naomba ukapate kutoa mchango wako ili kijana Shauri akapate kupata msaada wa udaktari bingwa zaidi nje ya nchi na akapate kurudi kwenye ndoto zake. Wahenga walisikika wakisema kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki. Miaka yote minne ambayo kijana Shauri alikuwa hapa kitandani akiuguzwa, mke wake alikuwa ni sehemu ambayo yupo muda wote na kuhakikisha kwamba yuko sawa. Nadhani kwa watu ambao wanasikia hili wanaweza kuwa wanahisi wamesikia vibaya, lakini ni kweli huyu hapa ni mke wake Shauri ambaye muda wote wamemuuguza na kuwa naye. Pengine utuambie hali ilikuwaje unapokea taarifa kwamba mmeo amepata ajali. Kutokea siku ya kwanza ambapo amepata ajali mpaka sasa umeamua kuwa naye na kumuuguza. Ilikuwaje siku ya kwanza au mara ya kwanza ambapo unapata taarifa hiyo?
Taarifa hiyo wakati napata, siku ya kwanza kupata taarifa, nilikuwa nipo nyumbani, tulikuwa tunaishi Somanga. Nilipigiwa simu yani usiku wa tarehe 10, ye ajali kapata tarehe 13, ila usiku wa tarehe 10, asubuhi tarehe 14 mimi ndo nilipigiwa simu. Baada ya kupigiwa simu na mtu tu, kaambiwa kwamba mume wako nasikia kama kapata ajali, anaendeleaje? Mimi ikabidi nishangae. Kaambia sio kweli, mimi mbona sijasikia hizo taarifa. Ila mwishoni nikaja nikaelewa kwamba mume wangu ndo kapata ajali. Na ndio maana mimi nilikuwa nikimpigia simu kwa usiku ule, nilikuwa nikimpigia simu alikuwa hapokei, nikituma message hazijibiwi.
Okay.
Ila nikajua tu kawaida, maana nilitoka kuongea naye akaniambia kwamba nipo njiani, nikifika nitakupigia. Kwa hiyo nilipopata hizo taarifa ikabidi nipige simu huku kwao kwa mjomba, nikampigia simu. Nilipompigia simu mjomba akaniambia kwamba ni kweli mume wako kapata ajali lakini mzima. Ila japokuwa nilikuwa nimeambiwa hivyo sikuamini kusema kweli.
Kwa una amani.
Nikawa sina amani. Ila nikataharuki kutwa mzima. Nikapiga simu kuna huku, nikaja nikampigia na mama. Ananiambia kweli kapata ajali. Na mpaka sasa hivi hatujui yani kaumia kitu gani, maana mtu wenyewe yuko mbali. Taarifa zinakuja tofauti. Mwingine anakuambia kaumia mgongo, mwingine anakuambia sijui kavunjika paja, mwingine kichwa, yani
Kila taarifa inakuja kivyake.
kwa hiyo majibu yakawaeleweki. Ila mara ya mwisho Mimi ikabidi nitoke kule sehemu husika, nikajisogeza hapa alipo mama, naye kule wakafanya utaratibu, akafika huko hospitali ya Muhimbili. Na baada ya kufika hapa tukaenda Muhimbili kwenda kumuona, ila kiukweli hali ilikuwa mbaya. Na tunashukuru kwa kiasi chake madaktari wa hospitali ya Muhimbili wamejitahidi, ila bado changamoto zipo, mume wangu bado hajakaa sawa, na pia mwenyewe napitia changamoto kwa watu tofauti tofauti, wanakuambia unavumilia mpaka leo. Hasa mtu hawezi ukamwacha kutokana na wakati yuko mzima alikuwa ananijali, na ukiangalia bado kijana mdogo, na mimi na hofu ya Mungu, haiwezekani mtu kapata shida alafu ionekane nimwache kutokana na matatizo yake, hata Mungu atanihukumu kesho. Kwa hiyo mimi napambana naye mume wangu kwa shida na raha, itakavyokuwa, vyovyote Mungu atavyopanga mimi nitalipokea.
Watanzania wapo wanakutazama, pengine ombi lako kwa Watanzania ambao wangetamani kumsaidia mmeo ili aweze kuwa sawa.
Ombi langu kwa Watanzania, tunaomba msaada wenu, mume wangu aweze kupata matibabu zaidi nje. Mimi nina imani ana uwezo wa kupona kutokana na madaktari tunavyoongea nao, madaktari wa huko na taarifa tulivyotuma wanatuthibitishia hilo jambo litafanikiwa. Ila tunaomba kwa Watanzania waweze kutusaidia mume wangu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, tuweze kusaidika kwa kweli. Maana napata tabu na watoto wawili, watoto wanahitaji kusoma, wanahitaji kula. Yeye ndo kila kitu na yeye ndo yupo kitandani. Kwa hiyo ndo msaada wangu, hamna msaada mwingine wote zaidi ya kile. Ila naomba kwa Watanzania waweze kutusaidia, pia na viongozi wakisikia sauti hii waweze kumsaidia kijana bado mdogo, ndoto zake zimekatika.
Bana, hali tuliyokuta hapa ni kama jinsi ambavyo umeweza kuiona, na wewe kama Mtanzania au kama mtu ambaye pengine una imani kidogo tu, naamini utashawishika walau kuchangia chochote kitu ili kijana huyu aweze kupata msaada zaidi. Hii ni Samol TV, sehemu pekee ambapo tunakuletea habari za uhakika, lakini makala ambazo zina uchambuzi wa kina. Hakikisha una follow mitandao yetu yote ya kijamii @SamolTv, lakini pia bonyeza alama ya kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube channel @SamolTv.